Nadhani ni kitu kizuri kuficha. Kwa mfano wewe kumficha mkeo labda mali zako ni kitu kizuri?
Hapana, sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Kwa sababu yule ni mkeo, amekubebea damu yako, ana watoto wako, na yeye ndo kila siku anakaa nao, anawalea. So sidhani kama ni jambo la busara kumficha. Nataka tu mwambie ukweli basi.
Unajua kuna watu wengi ambao wamekwenda kusoma baadhi ya kozi kwa sababu mjomba alikuwa yuko sehemu fulani. Alafu baadaye inatokea mpaka anamaliza kusoma mjomba ile nafasi hayupo tena.
Hayupo.
Na pengine kile kitu alikuwa yeye ana yeye alikuwa wala hakipendi wala hakitarajii.
Mchakato wa kati ya kusubiria matokeo, TCRA walitoa shindano. Ilitakiwa tuandike essay kuhusiana na masuala ya cyber security. Hiyo ilikuwa mwaka 2016.
Unadhani malezi mazuri ni yapi? Kumpatia mtoto kile anachokitaka ama wakati mwingine kumwekea mipaka kwamba sio kila unachokitaka unaweza ukakipata?
Mara nyingi vitu ambavyo watoto wanaviona vizuri au vinawapa urahisi si vitu ambavyo vinawajenga kwa asilimia kubwa. Nilitumia ile tangazo la kutengeneza ile logo, kwa hiyo nilijaribu, nikajaribu, nilikuwa na marafiki zangu wengine nikawa nawaonesha, wakawa wananisaidia kwa jicho lao, afanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Mwisho wa siku nilivyokamilisha ile, nikawatumia, processes zikaenda, mchakato ukaenda hapa na pale. Mwisho wa siku mimi sikushinda, umeona, lakini nilikuwa mtu wa pili. Kiasi cha kwamba ilinifanya nianze kufanya biashara na wale watu.
Kwa kijana ambaye hivi sasa ana mvutano huo na baba yake. Baba yake anamwambia afanye kitu hiki, yeye anaona kitu kingine. Maamuzi gani anatakiwa kuchukua?
Sehemu kubwa ambayo utakayojifunza ni kwa baba yako. Ni baba hata aweje, baba ana mafunzo mengi sana.
Hamiti targets, lakini ana juhudi kwenye kujifunza.
I will train him.
Kwa maana yake tajiri.
Tajiri.
Wapo wengi ambao huwa hawaamini kwamba kuna baadhi ya vitu vinaweza kuwezekana katika maisha na kuweza kutokea. Lakini wapo wale ambao huwa wanaamini chochote kile ambacho unakihitaji, kama utatia juhudi na jitihada, kinawezekana na kinaweza kutokea. Hawa ni watu wawili tofauti, mmoja haamini na mwingine anaamini hivyo. Sasa watu hawa wanatofautishwa na sifa ndogo ndogo sana ambazo mmoja anazo na mwingine hana. Karibu sana kwenye Ana kwa Ana na Mfaume Podcast, tukizungumza mengi sana yanayohusiana na hayo. Na leo ndani ya Ana kwa Ana na Mfaume Podcast mgeni wetu ni Nassor Morsad Hassan. Karibu sana.
Shukrani sana kaka. Na nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuja leo katika Ana kwa Ana na Mfaume.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Mtazamaji, Nassor ni moja kati ya vijana ambao wapo katika creative industry ama tunasema tasnia ya ubunifu, ambaye yeye ana kampuni yake ikifahamika kama CH Design, akifanya kazi kama mkurugenzi, lakini pia ana kampuni yake nyingine ya umeme inaitwa Preni Electric. Ni kijana mdogo sana mwenye kuweza kuyamiliki mambo hayo yote, na moja kati ya kampuni yake na miaka 5 sasa. Katika umri wake huo akiwa anamiliki kampuni yenye miaka 5, tunaamini ya kwamba yako mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwake.
Sahihi.
Tungekuwa tunaruhusiwa kukuuliza, tungekuuliza kampuni zote hizo zina thamani ya shilingi ngapi?
Uruhusi.
Siruhusiwi.
Uruhusi kabisa.
Tukienda BRELA, lakini taarifa hizo zipo, tunazipata.
Unaweza ukazipata kama wanaruhusu kutoa hiyo taarifa, unaweza ukazipata, lakini sidhani kama wanaruhusu kutoa.
Kwa nini sisi wa Tanzania huwa ni waoga au tunaogopa kutoa taarifa kama hizo, lakini tunaona matajiri mbalimbali duniani ni vitu ambavyo huwa wanavisema hadharani tu bila hofu yoyote?
Mimi nahisi labda kutokana tu na culture na utamaduni. Unajua utamaduni wetu wengi ambao tumekuwa vitu vingi vinafichwa fichwa. Umeona, unaweza kukuta hata mzee, umeona labda anaweza kawa ana mali, umeona kama Mama hajui.
Mama hajui.
Wewe mtoto kama mtoto, ni muda mwingine watoto wanakuja kujua hicho kitu labda wakubwa. Mzee anakuja kushirikisha bwana miaka 30, bwana mwanangu kuna mdogo wako sehemu fulani, umeona. So mimi nahisi ule utaratibu na sisi tunauadapt kwamba babangu ashakufanya. Kwa hiyo unakuta inaanza kwenye family level mpaka mwisho wa siku inakuja kwenye national level.
Unadhani ni kitu kizuri kuficha? Kwa mfano wewe kumficha mkeo labda mali zako ni kitu kizuri?
Hapana.
Sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Kwa sababu yule ni mkeo na ni mtu ambaye kumbuka amekubebea damu yako, ana watoto wako, na yeye ndo kila siku anakaa nao, anawalea. So sidhani kama ni jambo la busara kumficha. Nataka tu mwambie ukweli basi.
Bahati mbaya sana siku hizi kina mama pia wamekuwa wanaambiwa wawafiche waume zao, wafiche mali zao na vitu vyao vingine, yani cha mwanamke kiwe cha mwanamke, cha mwanaume pia kiwe cha mwanaume.
Yani mimi nashangaa sana. Alafu hizo story, of course sijasikia mtu as in physical, lakini kwenye mitandao ya kijamii siku hizi hizo kitu kinakuwa portrayed.
Mm. Mm.
Leo tu asubuhi nimetoka kusikiliza story fulani, lakini nahisi ni fiction. Kuna mdada alikuwa anajaribu kuelezea kwamba kuna mtu aliolewa, msichana aliolewa na mume wake.
Mm.
I mean, baada ya yule mwanamume alikuwa hana kitu.
Mm.
Mwanamke alikuwa tajiri, mwanaume hakuwa na kitu. Sasa baada ya kuolewa mwanaume akamdhulumu. Unaona story itakutengeneza, mwanaume akamdhulumu mwanamke akamwacha.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku conclusion story yake alikuwa anawaambia wanawake kwamba wanapokuwa na vitu vyao hakikisha kwamba mwanamume hajui, na hata kama anajua apate atashimia.
Mwanaume hajui.
Na kwenye comment wanawake wengine alikuwa anasema kwamba mimi nikishaolewa tu mali zote za baba yangu mimi sina.
Mm. Du.
Yeah.
Ni hatari.
Kubwa.
Historia hiyo imenikumbusha bwana mmoja ambaye alikuwa analipa kodi kwenye nyumba ya mke wake kwa muda mrefu sana.
Bora hiyo ni hatari sana.
Kwa muda mrefu sana akilipa kodi, akijua kwamba yeye analipa kodi anamlipa mwenye nyumba, lakini mwenye ile nyumba alikuwa ni mkewe. Nassoro, karibu sana bwana.
Nashukuru.
Sisi tumefurahi sana kukupata.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe. Moja kati ya maswali ambayo watu wengi huwa wanaulizwa wakienda kwenye interview, swali mama na swali la kwanza ni tell us about yourself.
Asante sana.
Na mimi leo ningependa nianze na swali hilo.
Okay.
Hatupo kwenye interview, lakini ningependa tuanze na swali hilo. Tuambie kuhusu wewe.
Nataka nikwambie kwa upana gani? Kuanzia chini zaidi, kuanzia katikati, kwenye kazi.
Kuanzia chini zaidi mpaka juu zaidi.
Okay, sawa. Mimi kwanza kwa jina naitwa NASSOR MORSADY Hassan. Mimi ni firstborn, mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Morsadi.
Mashallah. Mm.
Na sisi ni watu wa Ifakara, kwetu Ifakara, sehemu moja inaitwa Lumemo. Of course mimi baba na mama wote watu wa Ifakara.
Mm.
So mimi nilikaa almost miaka 6. Sijawahi kutembea mkoa mwingine wowote zaidi ya Dar Morogoro, Dar Morogoro.
Mm. Mm.
So kwa sababu wazazi wangu wote wanatokea huko. Lakini pia primary, of course nursery nilianza kusoma Ifakara kwa sababu nilikuwa nakaa na bibi yangu, lakini nilikaa muda mfupi sana. Baadaye babangu mkubwa nakumbuka akanichongea, huyu bwana anakaa Ifakara anazurura zurura sana huku.
Mm.
Baba aliposikia taarifa akanirudisha zangu Dar es Salaam. Kwa hiyo nikamalizia nursery Dar es Salaam, nikasoma shule yangu primary, nikaanza Ansari iko Kinondoni pale, nikasoma mpaka darasa la 5, nikahamishwa nikaenda Masjidi Kiblatain ipo Kariakoo, yani pale nikamaliza zangu darasa la 7.
Mm.
Na pale nilifaulu vizuri tu. Nakumbuka sasa pale baada ya kufaulu nilikuwa na rafiki zangu wawili, tulikuwa marafiki sana. Na kiasi cha kwamba hata kwenye zile ranks za academic performance tulikuwa tunafuatana sana.
Nasema ndege wafananao huruka pamoja.
Sasa nakumbuka mpaka yanatoka matokeo ya darasa la 7, wa kwanza alikuwa rafiki yangu wa kwanza, wa pili nilikuwa mimi, wa tatu na rafiki yangu mwingine. Kwa hiyo tulipanga kabisa bwana, Olevo twende pamoja tukasome pamoja.
Mm.
Na tulipanga twende Shaban Robert.
Mm.
Sasa balaa ilipokuja, mimi mama yangu alikuwa anataka nini nikasome shule ya dini. Mwana mzee wangu mimi alikuwa yuko sawa kabisa. Sawa, tutaenda Shaban Robert. Lakini sasa mama alivyoenda, alivyoona mazingira ya Shaban Robert, Shaban Robert ilikuwa ni mchanganyiko.
Mm.
Mnasoma watu wote pale. Mwana bi mkubwa alivyoona mazingira pale akasema hapana, mimi bwana sijaridhika. Nataka wakasome shule ya dini.
Ya dini.
Ndio mara ya kwanza bi mkubwa anatafuta shule akaenda Ubungo Islamic.
Mm.
Kipindi hicho Ubungo Islamic, mimi nilivyoambiwa Ubungo Islamic, mimi nilikuwa siitaki. Kumbuka nataka nisome na marafiki zangu.
Mm. Zako man.
Tuna vitu vingi vya kushare, tumefanya vitu vingi. Mimi nilivyopewa bwana ile taarifa kwamba nataka niende Ubungo Islamic, taarifa ilininyong'onyesha sana. Umeona, kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa naenda Shaban. Basi ikabidi niende Ubungo Islamic pale, tukaenda tukafanya interview. Kufanya interview, ile interview nilifanya maksudi ni feli ya Ubungo Islamic bila kujua baba alikuwa na rafiki yake pale Ubungo Islamic, na ambaye alikuwa ni mwalimu wangu mkubwa sana mbeleni.
Ya Ubungo Islamic. Mm.
Sasa nimefanya interview ni feli, lakini baba pia anafanya mipango mimi nipate. Kwa mwisho wa siku baba kwa sababu ana power, mimi nikapata. So at the end nikaishia kusoma Ubungo Islamic.
Mm.
Kwa from form 1 mpaka form 4 nikasoma Ubungo Islamic na nilisoma science pale.
Mm.
Then baadaye tukaja tukamaliza, nikaenda kusoma Almuntazi.
Mm.
Almuntazi nilichaguliwa PCB mara ya kwanza nilichagua PCB kwa sababu nyumbani kwetu baba yangu mkubwa kabisa katika familia yetu ni daktari. Na nyumbani watu wengi walikuwa wanatamani mimi niwe daktari.
Kwa daktari kutokana na mfano ambao tayari upo.
Kutokana na mfano ambao upo. Kwa kuanzia bibi yangu, mama, nakumbuka mpaka dada zangu wengine wakasema bwana, kwa uwezo wako huo unatakiwa uwe daktari.
Mm.
Na mimi nilikuwa naweza vote kwa sababu nilifaulu hesabu vizuri na nikafaulu biology vizuri na masomo yote nilifaulu. Sasa katika swala la kutafuta tafuta ushauri, siku nikaenda kwa huyo baba yangu mkubwa ambaye daktari mwenyewe.
Huyo daktari mwenyewe sasa.
Baada ya kuzunguka kote wote wananiambia ni daktari. Nikaenda kwa daktari mwenyewe, daktari mwenyewe akamwambia kwani hesabu hujafaulu? Nikamwambia baba mkubwa, mimi nimefaulu hesabu. Akaniambia basi achana na udaktari.
PCB.
Nilikuwa very shocked. Nikamwambia unasemaje baba mkubwa? Akamwambia achana na udaktari. Kama unataka usaidie watu, njoo kwenye udaktari. Lakini kama unataka upate pesa, umeona, ufanye kitu kizuri, umeona, basi chukua hesabu.
Fanya mambo mengine. Maanake alikuwa anakuambia kwamba udaktari ni kazi ya kusaidia watu.
Ni wito.
Ni wito.
Alikuwa ananiambia udaktari ni wito. Kuna muda mwingine unaweza kumsaidia mtu upate chochote, lakini ile mtu ile kupona, una feel ile joy kwamba nimemsaidia mtu na kapona. Umeona, kuna vitu kama hivyo. So yale maneno yake yakawa yananirudia rudia sana. Kwa hiyo uamuzi mara ya mwisho nilienda kuufanya nilivyofika reception Almuntazir, nimepewa form. Katika form pale nitakiwa ujaze PCM au PCB.
Ama PCB.
Mpaka natoka nyumbani mpaka naenda shuleni pale nilikuwa bado sijafanya uamuzi wowote. Kwa hiyo nilipofika pale pale uamuzi tap, nikachagua tu PCM. Basi since that day nikasoma PCM pale Almuntazir. Sasa wakati nasoma Almuntazir PCM, kuna mambo mengi sana hapo yalitokea. Kwanza mwaka wa kwanza nililipa ada partial. Na Almuntazir ukifaulu vizuri O level haulipi ada mwaka wa kwanza unaoingia, au unaweza ukalipa nusu. So mimi nililipa ada nusu. So nilisoma pale, nilikuwa na wenzangu, nakumbuka darasani hatukuwa wengi, tulikuwa 11 tu darasani. Sasa tulipofika form 6 tukafanya mtihani vizuri, tukafaulu. Almost darasa zima tukafaulu. Lakini nakumbuka mimi niliongoza physics. Umeona, nilikuwa mwanzo. Sasa ile confidence ya kuongoza nikahisi kwamba mimi nitachaguliwa chuo bora. Umeona? Nitachaguliwa chuo bora kwenda kusoma.
Na ndoto yako ilikuwa ukasome chuo gani?
Ewa. Mpaka mimi namaliza form 6 hakuna chuo kingine chochote ninachokijua Kitanzania zaidi ya University of Dar es Salaam.
UDSM.
Yeah.
Ndoto ya kila kijana ambaye anayesoma.
Ndoto ya kila kijana.
Yeah.
Na mzee wangu tangia tuko form 4, wimbo wake UDSM. UDSM ndio chuo bora. Yaani mzee yani akikohoa, akiongea na wewe ni UDSM, UDSM. So University of Dar es Salaam mzee wangu alikuwa akizungumza kiasi cha kwamba ilikaa kwenye kichwa changu kwamba ndio chuo pekee Tanzania. So mimi nilivyomaliza ile kipindi cha kuapply TCU hapa na pale, cha kwanza nikaweka UDSM, cha pili nikaweka UDSM, cha tatu nikaweka UDSM. Alafu siku apply, sikuweka chochote kingine tena.
Ukuweka chuo kingine chochote.
Nakumbuka ya kwanza nilichagua electrical, ya pili nikaweka mechanical, ya tatu nikaweka civil nakumbuka. Sikuweka chochote. Sasa katika ile mchakato wa kati ya kusubiria matokeo, TCRA walitoa shindano. Umeona? TCRA walitoa shindano. Ilitakiwa tuandike essay kuhusiana na masuala ya cyber security. Hiyo ilikuwa mwaka 2016. Sasa katika hilo shindano nishamaliza form 6, niko nyumbani, unajua katika nisha apply, niko nyumbani nasubiria hizo mambo.
Na wakati huo ulikuwa umemaliza form 6.
Sasa nikasema ngwani niingie kwenye hili shindano niandike. Nikaandika essay. Andika andika just for fun. Nimeandika nikaandika point. Kumbuka kipindi hicho hatuna ChatGPT, upate point, yani point unatoa kichwani. Sana sana atakaye kusaidia labda Google. Umeona? So nikaandika issues ilikuwa jinsi gani mapendekezo ambayo yatakayofanywa kuhakikisha kwamba swala la cyber security linaboreshwa Tanzania. Kwa hiyo nikaandika ile essay vizuri, nikasubmit. Nilivyosubmit, kusema za kweli sikuwa nategemea chochote. Umeona? Lakini nikakaa kama baada ya muda kadhaa nikapata barua. Umeona? Nakumbuka barua kipindi hicho natumia kwa email. Unajua sisi mpaka tunamaliza advance, simu za email tunatumia za mama zetu.
Ndio email yako umesajiliwa pia.
Ehe, kwa hiyo unachezea simu, unachezea game kwenye simu ya bi mkubwa, unaangalia email imeingia kwa bi mkubwa, ndio unakuta kwamba kumbe nimetumia email ya TCRA. So watoto wa siku hizi wakimaliza form 4 wanapewa simu na vitu vingine.
Kila kitu anajua.
Kila kitu wanajua. So nikaalikwa kwa ajili ya interview pale TCRA, TCRA.
TCRA ulikuwa umemaliza kidato cha 6 2016.
Nilikuwa cha 6 2016. Nikaenda pale, tulikuwa nakumbuka tukawa kama watu wanne hivi. Umeona, tumekutana pale. Ndio mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu kufanya interview one on one. Naingia kwenye interview mule ndani, nikakutana na cabinet ya watu kama 9 hivi, wote wamepiga suti za maana. Ni kijana ambaye nimemaliza form 6, yani na uoga, unajua na uoga ule, yani hawa watu wote inakuwaje? So baada ya ile interview pale nikaulizwa maswali mengi tu hapa na pale. Of course nikawa na uoga, walijitahidi sana kuni cool down na nini.
Then baadaye nilipomaliza sasa pale wakaniambia kwamba umechagua vyuo gani? Nikataja vyuo ambavyo nimechagua. Wakaniambia ungeenda kwenye, yani ungechagua chuo ambacho kina relate na masuala ya kompyuta, probably tunaweza tukakufikiria. Sasa ile neno nilivyoambiwa tu lile neno, nilivyotoka pale nikaenda kuongeza kitu kwenye nini?
Probably tunaweza tukakufikiria. Kwenye maombi yako ya chuo TCU.
Kwenye maombi yangu. Nakumbuka ule mwaka maombi yote yalikuwa centralized, una apply kwenye mfumo wa TCU peke yake, au apply chuo direct. So nikaenda nikaongeza pale, nilivyoongeza nikaongeza DIT Computer Engineering baada ya kutoka interview
Kuongeza baada ya kutoka interview. So akilini mwako na mawazo yako kazi ukaona kabisa hapa tayari nishapata mchongo.
nikaona hapa nishatoboa. Yani hapa nikiweka hii TCRA hapa, wakiniona kama mimi nimechagua computer engineering, matokeo yakitoka na TCRA walikuwa wanakulipia ada, wanakulipia kila kitu, wanakupa laptop and everything. Nikasema hapa nitakuwa nimetoboa. Basi kweli nikaongeza. Ile kuongeza tu, dirisha lilipofungwa kuja kuchaguliwa.
Umechaguliwa DIT.
Kwanza nilianza kuona message kwenye group la washikaji zangu ambao wako form 6. Bwana mimi tumechaguliwa bwana UDSM, darasa zima, mimi nakwambia Almuntazi darasa zima UDSM wote mpaka ambao niliwapita.
Umechaguliwa UDSM.
Mimi nikasema mimi nikienda kuchukua simu ya mama nikiangalia na mimi nitakuwa niko zangu UDSM.
Angalia, obvious itakuwa UDSM.
Kwenda nachukua simu naangalia hivi DIT.
DIT.
DIT kwani ndio iko wapi? Kwa hiyo nilikuwa sijui DIT iko wapi. Kwa hiyo nikapata stress sana. Haya nimekuaje? Umeona vipi? Nikamwambia mzee, bwana nimechagua DIT. Mzee sasa kwa sababu alikuwa anakipendaga sana UDSM, nilitegemea ataniponda sana, lakini yeye mzee ndo alikuwa mtu wa kwanza kunipa moyo. Kwa sababu aliniona nilifadhaika sana.
Uliumia sana kukosa UDSM.
Niliumia mno, kwa nini mimi nimekosa UDSM? Umeona? Lakini sasa nikaanza kujipa matumaini ya kwanza kwamba probably TCRA wamewasiliana labda na UDSM, labda mimi nichague kompyuta.
Kwamba huyu kijana tumweke huku.
Kwa hiyo nikaanza kujipa matumaini ya namna hiyo. Basi nikawa na subra. Majibu yanakuja kutoka TCRA, simo.
Haumo.
Nikasema sasa mimi nimeenda computer engineering, kozi ambayo nilikuwa siitaki. Umeona? Nimefanya kwa sababu ya TCRA, na sasa hivi majibu ya TCRA pia mimi sipo.
Kuna mambo mengi hapo. Kwa maana yake Cholo, moja kati ya kitu ambacho unatuambia, ulichagua kozi ya kusoma hiyo ya mwisho, achana hizi tatu za kwanza za UDSM, kwa sababu uliahidiwa kwamba kama utachagua kozi hii basi mchongo utakuwepo.
Yeah. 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 Niliahidiwa kama ungekuwa katika moja ya zile kozi za kompyuta na ikitokea umechaguliwa umepita kwenye interview, basi wewe utakuwa one of them.
Za kompyuta. Unajua kuna watu wengi ambao wamekwenda kusoma baadhi ya kozi kwa sababu mjomba alikuwa yuko sehemu fulani, alafu baadaye inatokea mpaka anamaliza kusoma mjomba ile nafasi hayupo tena, na pengine kile kitu alikuwa yeye yeye alikuwa wala hakipendi wala hakitarajii.
Yeah. Hayupo. Exactly.
Funzo gani ulilipata katika hili?
Sasa nilipata funzo nyingi kwa sababu nilifika chuoni pia ilibidi nibadilishe ile kozi.
Au kusoma tena ile kozi kwa sababu haikuwa kitu chako?
Sikusoma computer engineering. Haikuwa kitu changu, umeona. Kwa hiyo lakini kuna funzo moja, umeuliza swala la funzo. Nakumbuka baadaye moyo wangu ukaja ukawa salama, ukawa cool. Nikakubaliana na matokeo kwa sababu ya kitu kimoja tu. Tulivyokuwa Ubungo Islamic, kuna mwalimu alikuwa anatufundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Anaitwa Mwalimu Hofu. Alikuwa akitusisitiza sana kuna kitu kinaitwa istikhara. Nakumbuka form 3 alikuwa akitueleza kwamba istikhara watu wengi wanaiomba au wanamuomba Mwenyezi Mungu msaada pale pindi tu ambapo wanataka kuingia kwenye ibada ya ndoa. Umeona? Akasema istikhara si lazima tu umuombe Mwenyezi Mungu unapotaka kuingia kwenye ibada ya ndoa. Ukiwa na options mbili ambazo hujui uende wapi, unatoka wewe unafanya mara kwa mara. Kwa hata nikaja kukumbuka inawezekana hata mimi kusoma PCB, PCM inawezekana ikawa ni majibu yale, kwa sababu tulikuwa tunafanya sana, ilikuwepo ni kawaida yetu. So nikaja nilivyokumbuka huko nikaja kusema inawezekana ikawa ni moja ya destiny ambayo Mwenyezi Mungu amenipangia mimi nije kusoma DIT, lakini at the same time nije nisome electrical pale, kwa sababu computer yani nikaona yani nilikuwa siipendi kabisa.
Kwa ukahama kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye electrical.
Nikahama kwenye computer nikaja kusoma electrical.
Nikurudishe nyuma kidogo, pale ambapo wewe ulikuwa unatamani sana kwenda kusoma Shaban Robert, lakini mama akakaza akasema haiwezekani, lazima usome shule ya dini. Akakupeleka Ubungo Islamic. Kwenye swala zima la malezi tunaona hapo kwamba mama alisimama.
Sahihi.
Kwenye swala zima la malezi, unadhani malezi mazuri ni yapi? Kumpatia mtoto kile anachokitaka ama wakati mwingine kumwekea mipaka kwamba sio kila unachokitaka unaweza ukakipata?
Malezi mazuri yapo kwa wazazi. Mimi naweza nikasema kwa maoni yangu mimi, asilimia naweza nikaipa asilimia kubwa sana, hata 70%. Wazazi ndo ni kama remote control. Anaweza akaweka chaneli fulani, akaweka chaneli fulani.
So katika upande wa malezi, mzazi akimsikiliza mtoto, mara nyingi watoto wengi wanakuwa bado hawajakuwa matured katika kile kipindi, na wanapenda vitu ambavyo vinawapa wao urahisi au vitu wanavyoviona wao vizuri. Na mara nyingi vitu ambavyo watoto wanaviona vizuri au vinawapa wao urahisi si vitu ambavyo vinawajenga kwa asilimia kubwa. So mzazi usiposimama, kwa mfano kama kipindi kile mimi naenda Bunge Islamic, sikuwa na sababu yoyote ya mimi kukataa Bunge Islamic. Lakini mama yangu alikaza kwa sababu akasema, mimi najua huyu akienda hapa maadili yake atakuwa mazuri kabisa. So ninachojifunza ni kwamba wazazi lazima kuna at some point kuna age ya mtoto lazima wa dictate baadhi ya maamuzi ili mtoto awe salama katika njia anayopita.
Kwa maana yake mtoto kuna nyakati hastahili kupata kile anachokitaka.
Kabisa kabisa kabisa.
Wazazi wanatakiwa wasimame kumchagulia.
Muda simama, kwa sababu mtoto ukimpa nafasi ya kile anachokitaka, watoto asilimia kubwa, mimi mwenyewe shule nilikuwa sipendi kwenda. Umeona?
Yeah.
Unaenda kwa sababu muda mwingine kwa sababu labda mama mkali, umeona? Lakini at the same time pia baba pia mkali. Lakini katika ule ukali unaokufanya wewe uende shuleni, ukienda shuleni pia unakutana na mambo mengine mazuri zaidi yanakufanya ukae shuleni. Lakini mimi naweza nikasema kama kungekuwa na sensa haraka haraka, uchukue wanafunzi 100 sampling, uwaulize nani anapenda kwenda shule, nani anapenda kwenda shule. Majibu utayapata.
Wanafunzi wengi wangesema hawapendi kwenda shule.
Hawapendi kwenda shule.
Wale rafiki zako walienda wapi? Wale rafiki zako ambao ulitaka kwenda nao Shaban Robert.
Rafiki zangu walisoma Shaban Robert. Rafiki zangu walisoma Shaban Robert. Wawili walisoma Shaban Robert, lakini mmoja pia nilikuja kukutana naye pia Advance Almuntazi.
Ah, okay.
Ambapo yeye alisoma PCB, saizi ni daktari. Yeah.
Hapa pia kuna somo lingine kubwa sana la peer pressure.
Exactly.
Urafiki, kwa sababu huyu ni rafiki yangu, kwa nafanya maamuzi kwa sababu rafiki zangu wametaka tukufanya maamuzi haya. Ni kitu kizuri.
Yeah. Ni kitu kizuri, unajua? Mimi naweza nikasema nilipata bahati au si niseme ndio unfair advantage ya kukutana na marafiki ambao nahisi mwenyewe I'm very proud kukutana nao kipindi kile. Kuanzia O level nilikutana nao, lakini pia hata primary. Primary marafiki zangu walikuwa wazuri sana sana, kwa sababu hata kwao ni mmoja nilikuwa naendaga sana kwao, anaitwa Mahmud. Kwa naenda sana kwao na wazee wake ni watu wa dini sana. Kwa hiyo automatically mimi nilikuwa najaribu kuiga menendo yao. Katika kuiga menendo yao nikajikuta na mimi pia nakuwa kama wao, muda wa swala naenda, muda wa Ramadhani na tunafunga pamoja na vitu vingine kama hivyo.
Nakuwa
Sasa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni upande wa positive. Upande mwingine mtoto anaweza kuwa upande wa negative. Anaweza kaenda kwa marafiki ambao familia zao ziko tofauti. So ni jambo la kuliangalia sana, I think so.
Turudi DIT. Baada ya kukurudisha nyuma, umefika DIT, umehama kutoka computer science, umekwenda kusoma electrical. Sasa hivi unachokifanya kwa asilimia kubwa, labda ukipima labda kwa asilimia 60 na 40 labda ndio unaweza kuwa unafanya electrical. Huko kwenye mambo ya designing, creative industry. Ilikuwaje hiyo? Ukatoka kwenye umeme, ukawa graphics designer, leo mara unapiga picha, unatengeneza logo na vitu kama hivyo.
Sasa yaani hapo kwanza umenikumbusha mbali sana. Unajua ndio maana nasema ni destiny, ni destiny tu. Mimi nilibadilisha upepo wangu, nikasema bwana mimi nishakosa TCRA na hapa nimechaguliwa computer engineering na hii kozi nilikuwa siitaki. Kwa hiyo nafanyaje? Nikabadilisha, nikafanikiwa katika watu walioenda kubadilisha kozi, katika watu karibia 100 na watu wawili tu tulifanikiwa, kwa sababu DIT kubadilisha kozi kipindi kile ilikuwa ni changamoto. Watu wengi walikuwa wanapenda kwenda electrical. Umeona? Kupata nafasi ya kwenda electrical ilikuwa ni lazima umpate mtu ambaye yupo electrical anataka kwenda computer.
Yuko electrical.
Kitu ambacho watu computer walikuwa hawataki. Lakini mimi kwa bahati mbaya sikupata mtu, sio bahati nzuri sikupata mtu, lakini nilifanikiwa kuhama. So baada ya kuhama, kitu gani sasa kilitokea? Nilivyokuwa pale chuoni, mara nyingi watu kuna hobby nilikuwa nafanya. Sisi kuna somo tulikuwa tunafanya linaitwa AutoCAD. AutoCAD ni moja ya masomo ambayo I think watu wote wanaofanya engineering wanafanya, ni software kwa ajili ya kuchora chora michoro na mambo mengine. So mimi nilivyokuwa nafanya ile AutoCAD, kuna baadhi ya vitu nikawa navipenda, umeona, kuchora, designing na nini, nikaanza kudevelop interest from there. Umeona? Sasa nikaanza kufuatilia issues za designing na kuchora zaidi. Kufuatilia kidogo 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 kidogo, nikaanza kudesign na simu na nini, nikawa naangalia 1 2 3. Then baadaye sasa nikaja kuona kwamba vile vitu nilivyokuwa navifanya ambavyo mimi naviona nifanya kama fun, watu wengine wakiviona wanashangaa.
Wanavipenda, wanavifurahia sana.
Wanavipenda, Wanasema, hii imekuwaje? Na moja ya sehemu ambayo watu walivipenda Nilipata bahati wakati nasoma chuo pia nilikuwa at the same time nilikuwa na volunteer. Nilikuwa na volunteer moja ya taasisi inaitwa Nahli, ambapo mimi ndio nilikuwa mtengenezaji wa matangazo yao. By the time tangia niko mwaka wa kwanza chuoni. Kwa hiyo yale matangazo nayotengeneza ambayo mimi naona mabaya, nikiwapa Nahli, yani watu zaidi ya watu 20 wanasema matangazo mazuri.
Wanaona mazuri sana.
So ile kitu ilikuwa inanipa mimi na kuwa inspired. Nikaja kuimplement pia chuo. Kwa hiyo ikafika kipindi mpaka matangazo ya chuo, ligi za chuo, darasani, sijui poster, sijui nani anagombea, sijui nani, nikawa nafanyaga mimi. So baada ya hapo sasa watu wengi wakawa wanafahamu mimi nafanya nini chuo. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea sasa mashindano hata ya nje, umeona, kwa sababu watu wanafahamu mimi nafanya design, walikuwa wananitumia. Nakumbuka niko mwaka wa 3 mwanzoni ndo nilitumiwa shindano moja ambalo sitalisahau. Walinitumia watu kama 4 hivi chuoni.
Na yote kwa sababu walikuwa wanajua nini ambacho unafanya.
Wote wanajua kwa sababu mimi nafanya, kwa sababu nishakuwa maarufu kwamba design hizi za kawaida. Na bear in mind kipindi hicho design nyingi nilikuwa nafanya kwa kutumia simu, kutumia application inaitwa Pixel Lab, maarufu kidogo. Umeona, ni free application. Umeona. Sasa watu wengi kwa sababu wanajua, kwa hiyo ikitokea tangazo mtu wa kwanza kumtumia mtu fulani. Ni kama mimi leo ilitokea tangazo la mwanahabari, mtu wa kwanza kumtumia atakuwa Mfaume, kwa sababu namjua Mfaume ni mwandishi wa habari. Kwa watu wengi wakanitumia mimi. Baada ya kunitumia nikaamua kufanyaje, nijaribu. Na of course naweza kaisema kwa sababu nilishatengeneza video nyingi, inaitwa Shree Hindu Mandal. Kwa hiyo nilitumia ile tangazo la kutengeneza ile logo. Kwa hiyo nilijaribu, nikajaribu, nilikuwa na marafiki zangu wengine nikawa nawaonesha, wakawa wananisaidia kwa jicho lao, afanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Mwisho wa siku nilivyokamilisha ile, nikawatumia, processes zikaenda, mchakato ukaenda hapa na pale. Mwisho wa siku mimi sikushinda, umeona, lakini nilikuwa mtu wa pili, kiasi cha kwamba ilinifanya nianze kufanya biashara na wale watu. Of course yeah, hapo katikati pia kuna ka story fulani hapo mpaka imekuwaje mpaka mimi nimeanza kufanya biashara na wale. Okay, labda nikwambie.
Muda tunao, usijali.
Muda tunao, sawa.
Muda upo wa kutosha tu.
Baada ya mimi kuwa mshindi wa pili, waliona presentation yangu kwa sababu mimi sikutuma tu logo. Mimi nilituma the full presentation. Ilikuwa na page kama 20. Kuonesha ile logo nilo design, kuonesha zile elements nilizoziweka pale zinamaanisha nini, kwa nini nimetumia zile fonts, kwa nini nimetumia zile rangi, nikaonesha mockups tofauti tofauti ikikaa kwenye ambulance, kwa sababu Hindu Mandal wana shule, wana hospitali na wana welfares. Umeona, ikikaa kwenye maambulance katika sehemu tofauti tofauti. Kwa ile presentation I think iliwavutia sana sana. Baada ya kuiona presentation wakasema, huyu jamaa sio mshindi, lakini this kind of presentation it looks professional.
Maana yake ulifanya zaidi ya kile ambacho wao walihitaji.
Zaidi walichokuwa na, yeah, exactly. So basi ikabidi wanitafute, nilipigiwa simu na chairman wa Shree Hindu Mandal moja kwa moja, bana, tutakutumia email, tumependa the way how umefanya presentation yako.
Moja kwa moja.
Sawa, basi nikakubali. Kwa hiyo siku kama siku kadhaa hivi nikatumiwa email kweli na secretary wa chairman kwamba bana, nimekuwa invited niende ofisini kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kudiscuss mambo ya biashara zaidi na Shree Hindu Mandal. Basi nilivyoenda pale, kipindi hicho bado sijalipwa, umeona?
Bado ni mwanafunzi unasoma umeme.
Bado ni mwanafunzi. Exactly. Bado mwanafunzi nasoma umeme. Kwa hiyo baada ya kufanya discussion na nini za hapa na pale, nikapata ile kazi, umeona? Kwa hiyo akaniambia ni design vizuri zaidi. Kwa hiyo nikafanya designing ya ile brand guideline yao vizuri. Ilivyoisha sasa, stage ngumu zaidi iliyokuja, inatakiwa wale wanilipe. Umeona? Kwa sababu kumbuka sikulipwa hela ya kuwa mshindi wa pili kwenye shindano, lakini pia sikulipwa hela ya kutengeneza ile brand guideline. Kwa hiyo ilibidi nilipwe. Sasa katika kulipwa hapo ndo matatizo yalipotokea mengi tu,
Ambayo baadaye akageuka kuwa fursa.
ambayo baadaye yaligeuka kuwa fursa. Moja ilikuwa ni kwamba wao wanasema sisi ni taasisi, tunalipa kodi na tunafuata compliance zote za hii nchi. Umeona? Ili tukulipe wewe inabidi tuwe na ushahidi kwamba tulikulipa wewe, tusikulipe tu yani kama tulikulipa tumekutumia kwa Tigo Pesa. Nikamwambia sawa, ushahidi ni nini? Muda huo naongea na secretary. Ushahidi ni nini? Ushahidi tunataka nini? EFD receipt. Nikasema ndo mara yangu ya mwanzo, of course, EFD receipt ndo nini? Nikamwambia mimi sifahamu EFD receipt. Akaniambia ni receipt ya TRA. Nikamwambia mimi sina. Akaniambia basi tunaomba TIN number yako. Nikamwambia mimi TIN number pia sina.
TIN number sina pia.
Umeona kipindi kile yani sijui hata kutengeneza TIN number. TIN number by the way kutengeneza ni bure.
Ni bure tu, unaweza kutengeneza toka simu ukapata.
Lakini kuna mtu kipindi kile nilimuuliza akaniambia kutengeneza na hela. Umeona? Sasa mimi nikamwambia bwana mimi siwezi kutengeneza TIN number kwa sasa hivi na nini.
Sasa unajua idea kama zile ukiwapelekea sasa washikaji, jamani mimi nimefanya designing, natakiwa nilipwe, nimeshinda, jamaa naona kama anazungusha zungusha.
Nimeshinda.
Stories za vimbwetani sasa. Hao bwana ndio hivyo bwana, wanakuzungusha zungusha hata kukulipa si nini, mwisho siku achana nao, wanakupotezea muda, utafeli hivi si nini. Nikafuata ule ushauri wa washikaji zangu.
Ukaachana na ukaiacha ile pesa.
Nikaachana nao, sikuwafuatilia. Nikaiacha ile pesa. Lakini chairman hakukubali wa Windu Mandala. Akanipigia simu yeye mwenyewe. Akaniambia, Nassor, sisi lazima tukulipe hii pesa. Umeona? Hatutaki kukudhulumu. Mimi sasa nitakueleza mwenyewe.
Imagine unalazimishwa kulipwa pesa yako.
Exactly.
Yeah.
Ndio maana yani chairman ni katika muda ambaye namheshimu sana. Umeona?
Wakati huo by the way, akilini mwako fikra zako zilikuwa kwamba ipo siku nitakwenda kufanya kazi hizi, baada ya kazi ile kufanya vizuri. Pengine ulitazama kama ni fursa ambayo unaweza ukaja ukaifanyia kazi baadaye, ama bado ulikuwa umefocus na electrical?
Hapana, mimi sikudhani kabisa kama designing kama ingekuja kwa fursa. Sikudhani kwa sababu mimi nilikuwa nafanya for hobby. Mimi watu nahisi labda watu walikuwa wanahisi kama nikifanya vile labda nateseka, natumia muda mwingi. Mimi nilikuwa napenda actually. Umeona? Sijui jamani kuna tangazo la sijui form 4 natakiwa wapongezwe. Mimi ndo wa kwanza nita design, nitawapa na, yani nilikuwa napenda actually. Umeona? Kwa hata nisipopewa ile kazi nitatafuta tu kazi. Kipindi kile nilikuwa napenda kuedit wachezaji, sijui Messi na nini. Nitatafuta tu kazi zozote zozote. So actually nilikuwa napenda, lakini sikuwa na future yoyote kwamba nitasema bwana labda hii kitu itanipa kitu fulani na vitu vingine. No, sikuwa na hiyo kitu.
Mwenyekiti kakupigia simu, anakulazimisha kukulipwa pesa.
Sawa.
Imagine mtu analazimishwa alipwe pesa yake, alafu kuna mwingine analazimisha yeye alipwe na bosi anamkimbia. Ikawaje?
Mwenyekiti bwana baada ya kunipigia akaniambia, Nassor, mimi nitakupa CFO wetu atakuelezea vizuri tu na utaelewa. Wewe usijali, hela lazima tukulipe, lakini pia na sisi lazima tuwe salama. Kweli nilipiga simu na mtu wao wa fedha, akanieleza, akaanza kunieleza vizuri sana. Na ndo pale nilipomuelewa. Akaniambia sisi bwana ni taasisi, tunavyokulipa lazima tuwe na ushahidi, yale yale yalirudia. Akasema sasa mimi nataka nikusaidie. Umeona? Wewe bado ni mwanafunzi. Nitaomba utupigie picha kitambulisho chako cha chuo, umeona? Lakini pia at the same time kufungua TIN number ni bure. Yeye alinielekeza. Umeona?
Jinsi ya kufungua TIN number.
Jinsi ya kufungua TIN number kwa sababu exactly, imagine lazima nilipie, lakini nilielekezwa na mtu wa fedha akanielekeza vizuri sana.
Ulitaka kupigwa mwanzo, ukaambiwa lazima ulipie.
Mwisho wa siku nikapata TIN number yangu. Baada ya kupata TIN number, kwa nilikusanya vitu viwili. Nilikusanya TIN number yangu nilimpa, na pia nikakusanya kitambulisho changu cha chuo nikawapa.
Kitambulisho chako. Yeah.
Nikaja nikalipwa. Hela ambayo waliniambia watanilipa. Umeona? Hela iliyokuja kuingia ilionekana ni pungufu kwa 5%.
Waliipunguza ile pesa.
Walipunguza ile pesa. Mimi nikasema jamani, nyinyi mlisema mnalipa pesa hii.
Ni wao waliipunguza ama makato?
Wao waliipunguza wakiachana na makato. Nikasema nyinyi mlisema mnanitumia hela hii.
Mbona imeingia kiasi hiki?
Mbona mmeingia kiasi hiki? Wakaniambia hiyo ni hela ya tax. Tax gani? Wakaniambia bwana ni withholding tax. Mimi kiniambia withholding kipindi kile sielewi, yaani kitu gani?
Ni kitu gani hiki?
Umeona, nikasema akili yangu sasa kaniambia hawa jamaa mbona kama babaishaji, inawezekana labda wamepiga na nini, umeona? Nikamtafuta tena chairman. Chairman akanieleza vizuri sana. Akaniambia bwana, kutokana na sheria wewe umetufanyia sisi huduma service. Umeona, ukifanya service kwa taasisi au kampuni yoyote ambayo inafuata compliance, ile hela watakayokulipa lazima wewe ukatwe 5%, inaitwa withholding. Basi pale nilimuelewa vizuri sana. Then baada ya hapo akanilipa, mambo mengine akaendelea vizuri. Baada ya muda nakumbuka nilikuwa na karibia karibia kumaliza chuo, nilitumiwa email na wao wenyewe kwa sababu bwana, sisi tumependa hii presentation yako na kazi yako ya mwisho ilikuwa nzuri zaidi ambayo tumekulipa, lakini sisi tunapenda kufanya kazi na wewe, nataka tufanye endelee kufanya biashara na wewe.
Kazi na wewe.
Wakanipa ushauri tena, ili tuendelee kufanya kazi na wewe, at least uwe safe katika upande wa nini, wa compliance. Yani biashara uwe at least na biashara ni umesajiliwa. Of course walitumia neno kampuni, umeona. Sasa kutoka pale nikasema hii kwa ni fursa, niache au nifuatilie?
Wakati huo bado wewe hukuwa umeiona designing kama sehemu ya ajira.
Sikuona kabisa kama sehemu ya ajira.
Ndoto yako ilikuwa kumaliza chuo uende pale ukaajiriwe.
Nimalize zangu chuo TANESCO.
Ndio ndoto ambayo ilikuwepo kichwani.
Yani ndo ndoto, yani TANESCO ulikuwa unaambia kitu na TANESCO. Nimalize chuo naende zangu TANESCO, mambo mengine yaendelee.
Manake ni kama fursa ilikuja mlangoni, ilikufuata.
Yeah, ilifuata kwa sababu mimi sikuwa, siwezi kusema, siwezi kuongopa, sikuwa na dreams sijui kama nitaanzisha kampuni, nitakuwa na kitu fulani, sikuwa na dream. Yani ile process ndio ilinipeleka mimi kufungua kampuni.
Kufungua kampuni.
So baada ya wale kuniambia vile, ikabidi sasa nianze kufuatilia. Umeona?
Sasa hapa nikaja kujifunza kitu kingine katika kufuatilia. Ni ngumu sana kufuatilia kitu ambacho huna insight nacho. Umeona? Leo hii mimi nikiambiwa nifuatilie kuhusiana na masuala ya habari, sina hata pa kuanzia. Kwa hiyo nitafuatilia vitu ambavyo havieleweki. So kipindi kile wakati naambiwa nifuatilie kuhusiana na kufungua biashara, nikawa sijui naanzia wapi.
Kwa sababu hakikuwa kitu chako.
Hakikuwa kitu changu
Hukuwahi kufikiria kama utaingia kwenye biashara.
Yeah. So moja kwa moja nilivyoambiwa nifungue biashara, nikafungua limited company ambayo ilikuwa makosa ya kwanza. Kwa sababu wao waliniambia nifungue biashara, hakuniambia nifungue kampuni. Kuna vitu vitatu unaweza kufungua. Unaweza kufungua sole proprietor ambao unakuwa mwenyewe, unaweza kufungua partnership unakuwa na mwenzako, au ukafungua limited company.
Partnership.
Mimi ni sikuelewa kitu hata kimoja hapo. Ikatokea tu mimi nikafungua kampuni. Baada ya kufungua kampuni, kampuni ina compliances nyingi. Umeona? Kufungua kampuni ni rahisi sana Tanzania, lakini kufunga ni changamoto.
Kufunga ni kazi ngumu sana.
Changamoto sana sana sana. So baada ya kufungua kampuni, nikasema jamani, nika alert Hindu Manda, nimeshafungua kampuni. Na kweli waka accept, wakaanza kunipa kazi. Nikaanza kufanya kazi. Nikasahau kwamba kuna compliance za kampuni. Kuna siku naingia kwenye portal ya TRA, kipindi kile kwa taxpayer portal, nakutana na penalty ya around kama milioni ngapi? Kama milioni 2 hivi.
Ndio kwanza umeanza.
Ndio kwanza nimeanza.
Na hiyo pesa ulikuwa umekisha kuitengeneza?
Sijawahi. Umeona? Sijawahi kuitengeneza kibiashara hivi kuchakalika chakalika. Nilishawahi kupewaga za zawadi hizi kushinda nini hivi. Umeona? Lakini kibiashara yani sikuwa sijawahi kutengeneza hiyo pesa. Sasa mimi milioni 2 tena imetoka wapi? Umeona? Kumbe kulikuwa kuna zile penalties zilikuwa za kufile. By the time nilikuwa sijui kufile ni nini. Umeona? Nikasema ngoja, hold on. Hii biashara hapa ndo ningesikiaga wale watu wanadaiwaga milioni 500, kumbe mambo ndo yanakuwaga hivi. Umeona? Nikasema hapa inabidi nitafute maarifa. Sasa kwenye kutafuta maarifa pia naanzia wapi? Kutafuta maarifa.
Namtafuta nani?
Namtafuta nani? Nakumbuka kulikuwa na rafiki yangu fulani alisoma bachelor tax, masters akafanya tax. Nikasema huyu ndio mtu sahihi, Huyu mtu wa kodi.
Mtu wa kodi huyu.
Huyu ndio mtu sahihi wa mimi kunishauri huyu. Nikamfuata. Nikamwambia bwana, mimi bwana kuna jambo moja mbili tatu, wewe nishauri. Akaniambia nikushauri nini? Nikamwambia mimi sijui wewe unataka unishauri mimi nini, kwa sababu sijui nikuulize nini ili uniambie nini. Umeona? Kwa hiyo wewe zungumza tu kama lecture, labda mimi nitakavyoona vya muhimu nitachukua hapo hapo. Akasema sawa. Akaniambia baada, aliniambia vitu vingi, lakini kuna kitu kimoja ambacho aliniambia ambacho pia kilikuwa ni mistake pia. Akaniambia bwana, wewe umefungua limited company. Umeona? Na limited company ina compliances nyingi. Kwanza ushafanya makosa. Of course kabla ya kwenda kwa jamaa, baada ya kuona ile penalty nilichanganyikiwa. Nikasema bwana, ngoja nikafunge hii biashara kwa sababu mimi nilikuwa nimepata uoga mkubwa. Sasa nikafuatilia process zote, nakumbuka nilienda mpaka TRA Kwa ajili ya kufunga biashara, nilienda TRA Bila kulipa deni la watu.
Kwa ajili ya kufunga. bila kulipa deni la watu.
Of course by the time nilikuwa niko willing kulilipa ile deni ili pia Ninawe,
uachane na hizo habari. Yaani ulikuwa unataka kukimbia kabisa.
Nikimbie kabisa, hivyo. Either kama nitaendelea kama solo au nitafute zangu ajira, niajiriwe, mambo mengine yaendelee. Sasa baadaye nimelikuta nilivyoenda TRA. Nilivyoenda TRA pale, kaambia bwana kuna hela unadaiwa, nikamwambia sawa mimi nitailipa. Umeona? Lakini nikamwambia sawa, lakini sasa ili kufunga kampuni, kampuni yako inabidi itangazwe kwenye gazeti kwa muda wa miezi 6. Na katika huo miezi 6 lazima uwe unaendelea kufaili. Nikamwambia kufaili ndio nini? Jamaa akasema hatutapoteza muda, tutatafuta mtu atakuelezea maana ya kufaili, sio ngumu. Lakini pia ulikuwa ile tangazo unatakiwa ulitangaze kwenye gazeti la serikali. Umeona? Is either Daily News au nini, ambapo ukienda kule pia unabidi ulipie kwa muda wa miezi 6.
Ulipie.
Umeona? Nikasema miezi 6. Akasema lazima. Kwa hiyo kiufupi kulikuwa kuna mchakato fulani ambao ulikuwa ni mgumu pia pale. Kwa ambao mchakato ambao mimi nikasema mchakato ni mgumu, hata niendelee tu. Na nikakufuata huu mchakato bora hata ni invest energy nyingi niendelee. So ikabidi tu niseme sasa hapa mimi niingie sasa mzigoni nianze kujifunza. Nianze kujifunza mambo in a very hard way. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu Twaha Hussein, nakumbuka akaanza kunisindikiza, tukaanza kutafuta saa watu. Bahati nzuri tukakutana na rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye pia Ubungo Islamic. Umeona? Of course yeye alinizidi darasa moja. Amefungua kampuni yake. Tukaenda kwake pale. Nakumbuka alitugia lecture ya masaa 3. Tumekaa pale tunamsikiliza tu, yeye anaongea tu, anazungumza. Yule bwana alizungumza mambo ya msingi sana sana ambayo yalinipa direction nzuri sana kipindi kile.
Akaniambia, Cholo, najua umekuja kwangu hapa na mawazo yako ya kufunga. Unataka nikupe mimi njia rahisi ya kuweza kufunga.
Ili uweze kufunga kampuni.
Lakini kabla ya kuwa na hiyo mindset, mimi naomba nikuelezee kitu kimoja, alafu wewe ndio utaamua. Akaniambia katika biashara zote the best way ni kuwa na kampuni. Nikamwambia the best way vipi? Wakati nimepigwa fine. Akaniambia nisikilize. Akaniambia kwenye kampuni ndio sehemu ambayo wewe una uwezo wa kutumia hela yako au ukatumia hela ya matumizi, lakini pia ukaiweka kama expenses, kama matumizi na vitu vingine. Of course aliongea vitu vingi. Kiufupi mwisho wa siku alinipa moyo. Lakini kuna maneno aliyazungumza ambayo ningependa kila mtu ayachukue, aliyagusia pale. Akaniambia pia kuna kitu kwamba kabla hujaanzisha
Hujaanzisha biashara yoyote.
biashara yoyote, especially kampuni, kuweka kwenye makaratasi na mwenzako, kwa sababu Tanzania huwezi kufungua kampuni peke yako, lazima uwe na mtu.
Peke yako.
Kuna mambo matatu hakikisha unafanya naye huyo mtu ili usije mkaingia kwenye changamoto kama hizo, kwa sababu hizi changamoto ambazo unazipata hapo wewe haukutakiwa kuzipata wewe, partner wako pia naye alitakiwa azipate, mwe mnazifahamu.
Azipate.
Akaniambia mambo matatu yenyewe ni moja. Kwanza, hakikisha at least huyo mtu unafanya naye hiyo kazi umeishi naye nyumba moja. Hakikisha umeishi naye nyumba moja, au umeshawahi kusafiri naye, au umeshawahi kufanya biashara ambazo miamala ile ambayo mwasemaje, informal, kwamba bwana mfahamu unaenda wapi, unaenda Kariakoo, namba chukua hii 300,000 ninunulie simu alafu nitakurudishia. Akasema mtu ambaye umekaa naye nyumba moja ukakubaliana naye tabia yake, basi huyo mtu una uwezo wa kumvumilia hata kwenye mambo ya kibiashara. Maana yake wewe umekaa na mtu ambaye anachelewa kuamka, changamoto nazo zake unazijua, unafahamu tabia zake na vitu vingine kama hivyo.
Unafahamu tabia zake, unafahamu kila kitu.
So yeah, mambo kama hayo. Lakini pia mtu ambaye amesafiri, wanakuambia span ya mwanadamu ku pretend katika masaa 24, kuna masaa tu anajisahau.
Atarudi kwenye uhalisia.
Atarudi kwenye uhalisia ambao utauona uhalisia wake. Kwa hiyo nawe utajua, kwa sababu kwenye biashara mnahitaji zaidi tabia, mnahitajiana zaidi kitabia kuliko ki technical zaidi.
Nassoro, nadhani wewe ni mtu mwenye bahati. Unahisi hivyo kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wenye bahati?
Yeah, sana sana sana.
Bahati ni kitu gani?
Bahati ni kitu ambacho unakipata bila effort yoyote. Yaani hujafanya chochote kile unapata bahati. Yaani unaweza kulala kitandani, umeona?
Vitu vyako vingi Nassoro vimekuja kiurahisi kiasi hicho kwamba hakukuwa na nguvu yoyote na vimetokea.
Kaja bahati. Kuna vitu ambavyo mimi nimeweka effort, lakini kuna vitu vingine ambavyo sikuweka effort, ilikuwa ni bahati asilimia kubwa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nguvu niloweka na matokeo ambayo yamekuja ni tofauti. Nimeweka nguvu ndogo sana, almost negligible, lakini matokeo yalokuja kwangu mimi yalikuwa ni makubwa sana.
Makubwa sana. Ndoto ya kuajiriwa ikaishia pale,
Ndoto jileo ikishia pale.
ukafungua kampuni. Unadhani yale yalikuwa ni maamuzi sahihi ambayo umewahi kuyafanya
Kwa sasa hivi naweza kusema sawa. Yeah, alikuwa maamuzi sahihi kwa.
kwa wakati ule?
Wakati ule sasa ilikuwa maamuzi ambayo mabaya sana. Niliyajutia kipindi kile.
Watu wako wa karibu walikwambia nini wakati unafanya maamuzi ya kuamua kufungua biashara? Direct umetoka chuo na sio biashara, umekwenda kufungua kampuni na sio kwenda kutafuta ajira.
Mimi nilikuwa naongea sana na mzee wangu. Mimi nimebahatika sana, ni mtu ambaye nilikuwa na share vitu vingi sana na mzee wangu. Mzee wangu aliniuliza maswali mengi. Umeona, kwa sababu mzee wangu amefanikiwa kufanya biashara retail zake. Akaniambia biashara na mambo mengi sana, kisha unasoma unapata sehemu fulani na nini na nini. Ilikuwa ni kama mzee wangu ananipush sana mimi niende kwenye ajira sana, umeona. Na mimi kwa sababu nilikuwa namheshimu sana mzee wangu, sikutaka kumdisappoint at all. Kwa hiyo nilimkubalia mzee, kama sawa mzee, mimi nitaenda kwenye ajira. Lakini katika hiki kipindi ambacho nasubiria ajira, mimi naomba nisikae bure. Naomba tu niwe naendelea kujaribu hapa na pale. So nilimwambia mzee wangu na apply kazi, lakini at the same time nilikuwa si apply. Lakini nikawa naendelea naendelea naendelea. Kuna kipindi ikafika
Manake akiulizwa unamwambia bana, naendelea kuomba kazi bado haijapatikana.
bado haijapatikana. Kwa hiyo kuna kipindi ilivyofika, yeye mwenyewe akaona kwamba huyu kweli anaweza kuishi mwenyewe. Unajua wazee, unajua hukui kwa mzee mpaka utakapojiattach naye, utakapoanza kufanya mambo yake. Ukiwa unakaa naye pale anaona huyu haezi, huyu haezi, huyu haezi.
Si bado unamtegemea yeye.
Bado namtegemea, huyu haezi, huyu haezi. Umeona? Of course mimi mpaka nafika mwaka wa 3 kwenye business yangu, still mzee bado anaona kwamba huyu bado haezi, huyu bado haezi.
Bado hawezi.
Anatakiwa aende apambane, anahisi kwamba nikiwa kwenye formal sectors zile Ndio nitakuwa niko salama zaidi.
Ambao ni mawazo ya wazazi wengi sana.
Sahihi.
Watoto wengi wakisoma, msukumo mkubwa kutoka kwa familia huwa wanaamini ya kwamba kijana anatakiwa aende akapate ajira.
Sahihi, sahihi.
Kuliko kwenda kujiajiri au kufanya biashara.
Sahihi, ambao wako sahihi sana.
Unadhani hivyo?
Sana, wako sahihi sana.
Kwa nini unadhani hivyo?
Kwa sababu unajua mfumo biashara si ya kila mtu. Biashara sio ya kila mtu.
Unaamini kwamba biashara sio ya kila mtu?
Kwa sababu mimi napendaga kuambiaga marafiki zangu, natoaga mfano wa biashara ni kama binadamu. Binadamu ili aitwe binadamu lazima awe na kichwa, mkono, masikio, macho, kidevu, kila kitu. Na hivi vyote lazima vifanye kazi at the same time. Sisi hapa tunavyoongea kila kiungo chetu kinafanya kazi. Umeona? Unavyoongea kwenye biashara lazima uwe CEO, lazima uwe technical, lazima uwe mtu wa finance mwanzoni. Sasa hivi si vitu rahisi kila mtu kuweza kuvigrab kwa mwanzoni. Kwa hiyo unakuta watu wengi wana, yani zingekuwa zinatoka statistics za watu wanaofeli kwenye biashara na wanaofaulu kwenye biashara, probably watu wasingeopt biashara.
Na wanaofaulu kwenye biashara.
Umeona?
Unadhani kwa wakati ule ambao wewe ulifanya maamuzi ya kutafuta ajira na ukaenda kwenye biashara au kumsikiliza mzee, unadhani ilikuwa ni maamuzi sahihi kuto kumsikiliza baba nini ambacho anachokitaka na ukafuata kile ambacho wewe unakitaka?
Say, that's very tricky. Naweza nikasema hayakuwa maamuzi mazuri, lakini pia yalikuwa maamuzi mazuri. Hayakuwa maamuzi mazuri kwa sababu kwanza nilimdanganya mzee wangu, which was bad thing. Nilitakiwa nimwambie ukweli tu, niweze kumshawishi kwa kumwambia ukweli. Kwa sababu ingetokea nimefeli tungeumia sana. Yeye angeumia sana, mimi pia ningeumia sana. Lakini kwa upande mwingine ilinijenga kwa sababu kwamba hapa nimeshamdanganya mzee, mimi sitaki kufeli.
Nimedanganya, kwa hiyo inabidi nipambane nitoboe.
Umeona? Sitaki kufeli. Yaani kitu haitaki kufeli. Yaani kwa namna yoyote ile haitaki kufeli. So nilipambana. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nahudhuria mpaka darasa za finance. Unajua mimi bookkeeping nilikuwa nachukia sana.
Upendi masuala ya fedha fedha.
Form 2 yani siku niliachana kabisa masuala ya bookkeeping. Lakini since nilianzisha biashara nikaanza kuhudhuria hizi darasa za finance. At least nijue hata balance sheet. Yaani unajua unaweza ukaletewa ile wanasemaje ile audited report. Wewe kama mkurugenzi unaletewa audited report, at least uijue, yani uweze, yani ukipewa uielewe. Sio uijue, uelewe.
Uelewe nini
Sometimes unapewa audited report hata kuelewa uelewi. Umeona? Nakumbuka kuna mtu aliniwekaga audited report, aliniwekea mimi faida nimepata karibia milioni 10 kipindi kile, ambacho uongo. Umeona? Na ukipata audited report faida kama milioni 10, maana yake kodi TRA wanakata 30% corporate tax.
Kodi yake pia kubwa.
Umeona? Sasa mimi inakuwaje? Kumbe kwa sababu nilikuwa sielewi tu. Nimemuuliza yule jamaa, nilikosea.
Oh.
Umeona? So ilinibidi so kwa ufupi ni kwamba yalikuwa maamuzi mazuri pia katika, kwa sababu nilijifunza vitu vingi kwa muda mchache.
Yalikuwa maamuzi mazuri kwa sababu yameleta matokeo, lakini yangekuwa sio maamuzi mazuri kama ingekuwa kinyume chake.
Yeah, ameleta matokeo.
Wazazi wengi wa Kiafrika wanaamini kwenye kuwatengenezea njia watoto wao kwa kutoa miongozo ambayo wao wanaiamini, na mara kadhaa huwa zimetokea hizo sintofahamu baina labda ya baba na mtoto, kwa sababu mtoto anaamini kitu kingine, baba anaamini kitu kingine, na hapa vita huwa inakuwa kubwa sana, kwa sababu kile anachokiona baba sio kile ambacho anachokiona mtoto.
Sana, sana, sana.
Mzee alichokiona sicho ambacho ulikiona. Ndio maana wewe ukaamua kuachana na ajira na ukaenda kufungua kampuni ambayo imekupa matokeo mazuri.
Alhamdulillah.
Wapo ambao wanaona vitu vingine wanakwenda against na wazazi wao, matokeo yake yanakuwa sio mazuri.
Sahihi, sahihi.
Unadhani kwa kijana ambaye hivi sasa ana mvutano huo na baba yake, baba yake anamwambia afanye kitu hiki, yeye anaona kitu kingine, maamuzi gani anatakiwa kuchukua?
Kwanza mimi naweza nikasema duniani hapa sehemu kubwa ambayo utakayojifunza ni kwa babako. Ni baba hata aweje, baba ana mafunzo mengi sana. Hujakaa tu vizuri kuyaangalia. Yaani muda mwingine baba hahitajiki hata kukuambia. Wewe muangalie tu. Yaani ukimwangalia tu utapata mafunzo mengi sana. Mimi nakumbuka mzee wangu kuna somo alinifundisha wakati niko chuo ambalo limenisaidia sana. Mimi sikupata shida chuoni. Mzee wangu alikuwa ananilipia ada, sikupata gabumu, lakini mzee alikuwa ananihudumia kila kitu. Lakini akanipa task moja ambayo ilinifundisha sana. Kila siku mzee wangu mimi alikuwa ananipa shilingi 10,000. Sio ya kutumia, ananiambia hii hela nataka wewe unaiweka. Siku ambayo nitakuja kukagua katika akaunti yako hii hela ikiwa haipo, Na wewe hapa nyumbani unaondoka.
Okay.
Mimi kusema kweli nimekuwa na muogopa mzee wangu. Ni mzee wangu alikuwa very strict.
Wazee fulani wa kikoloni hivi.
Wa kikoloni very strict. Kwa hiyo alivyonipa yale maagizo nikawa sasa nilikuwa naogopa. Kwa hiyo nilijikuta kwamba zile hela naweka kiasi cha kwamba situmii hata kama hanioni. Kumbe hata sahau hata kama nilipaga hiyo task. Umeona? Nakumbuka kuna siku ilitokea nikatumia kama shilingi 50,000 hivi. Nilihaha sana kuirudisha ile hela. Nikasema hapa leo mzee akija akiniuliza kwenye hizi pesa nitamwambia nini?
Siku akiniuliza.
Umeona? So ilinifanya kwamba mimi hata niwe natamani kutumia pesa, kama ile pesa sijaambiwa niitumie situmii.
Huwezi kuitumia.
Mpaka leo mimi naweza kaa na hela, kama sijapanga kuitumia situmii. Mpaka niwe nashinda. Kwa hiyo kitu mzee alinifundisha ni very hard way.
Ulisha kutokea kwamba ukajutia maamuzi ambayo uliyafanya na pengine ukakumbuka kwamba baba aliniambia mimi niende nikaajiriwe, pengine ule ulikuwa ni uamuzi sahihi. Ilisha kutokea katika biashara kwamba ukatokea wakati ukajutia kabisa maamuzi uliyofanya?
Ilitokea mwanzoni. Kile kipindi cha TRA kutaka kufunga kampuni. Hapa niliwaza mambo mengi sana. Niliwaza da, kwani sijamsikiza mzee?
Au pengine sikumsikiliza mzee.
Kuna kipindi nilipata nafasi ya kutaka kuajiliwa na baadhi ya kampuni. Kuna kipindi nilipata nafasi ya kwenda taasisi kadhaa kadhaa za serikali. Zote nikapiga chini nikasema da, mimi ningekuwa huko sasa hivi ningekuwa mambo yangekuwa mazuri kabisa.
Mambo mazuri.
Yaani huko kampuni yenyewe kufunga haiwezekani, sijui kampuni kupata hela nayo shida, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo kipindi kile cha mwanzo nilipata tabu sana kusema za kweli.
Kipi kilikuvusha ukavuka salama na mpaka leo hii sasa tunaweza kusema kwamba CH ni moja kati ya kampuni ambayo imefanikiwa na iko stable?
Of course kwa stable bado, kwa sababu naendelea kujifunza mambo mengi tofauti tofauti.
Nassor, manake unadhani ya kwamba serikali inatakiwa ifanye ilegeze kidogo kamba, hasa kwa kampuni ambazo zinaanza, kwa mfano startups, wapewe walau miaka miwili mitatu ya kukaa sawa, kisha baada ya hapo ndio waingizwe katika mifumo hiyo ya compliance na kodi na vitu kama hivyo?
Yeah, ni ushauri of course, sio kama na dictate. Lakini kwa mimi kama kijana ambaye pia nilitoka chuoni niliona zile process, nikapata ugumu.
Na ukapata ugumu wa kwanza.
Like kama tunaweka cheti ku apply kazi za serikali na kazi zingine, unaweza kaweka hata cheti kwa bwana huyu, sio serikali mpe hela. Umeona, vijana wanaweza kupambana. Mimi naamini vijana wanaweza kupambana, wametoka chuo na skills za kutosha.
Walegezewe hayo masharti.
Bwana, labda wanaweza kusema hiyo kila mtu atakuja. Like chuo umemaliza lini? Mwaka 2020. Haya, mpaka miaka miwili wewe utakuwa huna issue za kodi, utakuwa unataka ujifunze. Yeah. Nahisi hiyo kidogo ingewalegezea kidogo, vijana wangeweza kupambana.
Pengine tungewapata watu wengi ambao wanafikiria zaidi kujiajiri kuliko ajira baada ya kumaliza vyuo.
Exactly. Yeah. Mimi nakwambia changamoto kubwa ya watu kuto kujiajiri, sio kama watu hawataki kujiajiri. Process, ukisema bwana leo mimi nataka nianze kujiajiri in formal sectors, katika formal sectors zilizokuwa formal, nilipe kodi na nini. Mwanzoni mwanzoni ile kwa mtoto ambaye anatoka chuo, kwa mazingira ambayo kama nyinyi mmetoka Tabora, inakuwa ni changamoto kidogo. Inakuwa ni changamoto. Lakini kwamba ingekuwa ni rahisi tu kwa labda vijana wawili wakiungana wana uwezo wa kuanzisha kampuni bila gharama zozote, au gharama labda 50,400 kama gharama ya bima,
Kama mabima, mambo yangekuwa mazuri.
tungekuwa na kampuni nyingi tu.
Hivi kampuni ili ikue sasa, tuseme hii sasa imefika level ambayo walau tunaweza tukanufaika kama serikali, kama nchi kutoka kwake, miaka mingapi?
Mimi naweza nikasema at least mimi miaka 5.
Miaka 5. Kwa miaka 5 ndio inaonyesha kwamba wewe walau umeweza kuimudu biashara ambayo unaifanya.
Mwezi kumudu biashara na strengths zako ziko pale, kwa sababu kuna vitu vingi. Yani biashara sio kufanya biashara tu, ni vitu vya kujifunza in the process wakati unafanya ile biashara.
Ile biashara.
Umeona? Kwa muda mfupi haiwezekani. Unaweza kuta kwa mwaka mmoja wa kwanza umejifunza kukaa na watu tu. Umeona? Mwaka wa pili unaofuata umejifunza jinsi gani tu ya kunegotiate tu. Umeona? So mpaka ikifika miaka 5 unajikuta umejifunza vitu vingi hapa katikati.
Kuna shehe mmoja ana msemo wake maarufu, anasema ukitaka kumpata kijana mwenye akili basi ni kijana aliyeoa. Sitaki kumalizia kwamba vijana ambao hawajaoa akili wanazo au hawana. Umeoa shekhe?
Mimi shekhe nimeoa alhamdulillah.
Wangapi?
Mmoja.
Shekhe. Kwa nini?
Ndio nilojaliwa na Allah mpaka sasa hivi. Allah amenijalia nimeoa mke mmoja, inshallah, beautiful wife. Niko naye pale. Na mimi shekhe nilioa baada ya kumaliza chuo nikakaa mwaka mmoja, wa pili nikaoa.
Mashaallah. Ilikuwa mapema?
Kwangu mimi naweza kusema ilikuwa ni kawaida, lakini kwa familia yangu asilimia kubwa walikuwa wanahisi kwamba mimi nimewahi sana.
Umewahi sana.
Yaani nilipoipeleka hiyo taarifa, kwanza nilipompelekea kwanza mzee wangu akaniambia subiri kwanza. Yaani akanipa break wiki 2 hajaongea na mimi. Fikiria tena. Kwa hiyo akakaa baada ya wiki 2 ndo akaniuliza tena, una uhakika? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi tutaongea tena. Akakaa wiki nzima. Umeona? Then baadaye akaja kuniambia una uhakika unachotaka kukifanya? Nikamwambia eh. Basi mzee wangu mimi hakuwa reluctant sana kwenye hilo.
Unadhani kijana saizi akija akisema anataka kuoa anatakiwa aambiwe nini?
Kijana mara akitaka kuoa sasa hivi, mimi kwa I think asikilize sana wazazi wake.
Wewe uliwasikiliza wazazi wako?
Mimi niliwasikiliza ya. Mimi niliwasikiliza na wazazi wangu wao hawakudictate. Nikisema hawakudictate, hawakunichagulia mimi nioe mahala gani.
Na maana ulipata nafasi.
Probably maybe nilivyoweka ile proposal na research zao wakaona sawa. Umeona? Lakini mimi wala hakudictate na walinieleza mambo ambayo alikuwa ya msingi kusema kweli.
Ya, kama muongozo.
Lakini yeah, kama mwongozo. Lakini mimi namjua mzee wangu, kama sehemu ambayo ningeenda ingekuwa ya ovyo, angedictate vibaya mno.
Asingekubali.
Probably ingekuwa hata ugomvi.
Hivi sasa watu wengi sana wanaizungumza ndoa kama kitu kibaya. Ni swali ambalo napenda kuwauliza vijana wengi kwa sababu tupo kwenye nyakati ambazo mambo mabaya kuhusu ndoa yanasemwa kuliko mambo mazuri yaliyopo kwenye ndoa.
Sahihi, sahihi.
Unajutia kuingia kwenye ndoa?
Hapana, hapana, hapana. Kwanza mimi naweza kusema ndoa ndio imenifanya kwanza mimi nipate akili zaidi kwenye biashara yangu. Umeona? Kwa sababu kwa sasa hivi sidhani kama kuna mteja mimi anaweza akanitia stress. Yaani hakuna stress mpya.
Stress za nyumbani zina Yeah, kweli.
Hamna stress mpya. Sijui mgeni sijui kafanya nini.
Yeah, kweli.
Zamani mimi nilikuwa bosi wangu kabla sijaoa, bosi wangu alikuwa akinikaripia, "Wewe kazi mbaya, sijui ni mjinga, sijui nini na nini." Toto inaniumiza, yani moyo wangu unauma.
Inakuumiza sana. Saizi hiyo unaweza kukutana nayo nyumbani yani.
Sasa hivi sasa hivi naona vijana wangu ofisini.
Yeah, wanateseka sana.
Wanateseka sana. Kijana mwanangu Lukman anasemaga, subiri wakioa wataelewa.
Yeah, kweli, kweli.
Umeona? Kwa hiyo kwenye ndoa mimi bwana imenifunza vitu vingi, vitu vingi, management. Umeona, kuna muda mwingine unajua sisi tumeelewa tofauti. Umeona? Inabidi ujifunze kuishi na mtu ambaye kakulia huko, baba yake misimamo kabisa.
Mtu ambaye kakulia huko, kalelewa na baba yake mwenye misimamo yake, tamaduni zake. Mmekutana watu wawili tofauti.
Mnakutana watu wawili tofauti.
Unalala na adui yako. Ndoa ni taasisi kubwa sana.
Mimi kwangu sio adui, lakini
Of course ya adui, lakini kuna zile hamsemi, mmekorofishana vitu kama hivyo.
yeah. Kwa kuna jambo inabidi umuelewe mtu hata kama kitu wewe kwako hakiko hivyo, umeona?
Yeah. Hakiko hivyo, yeah.
So yeah. So katika ile process sasa ndio unajifunza sasa. Ukishajifunza pale vile vitu vile vile ambavyo unajifunza kuvivumilia kwenye ndoa yako, ukienda huku nje unahitajika uvitumie robo tu ili uwe mtu mzuri.
Vile vile.
Lakini usipovipata hivi vitu, experience ile usipoipata ndani, huku nje yani unakuwa huna. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaita ni nusu ya dini.
Katika nusu ya dini. Kuna sehemu sitaki kuitaja ni wapi, tulikuwa tuna bosi wetu kabla hajaoa alikuwa pasua kichwa sana. Sasa sisi pia tulikuwa tunamuelewa kwa sababu bahati mbaya ni kwamba bosi alikuwa hajaoa alafu vijana walikuwa wameoa. Kwa vijana wakawa wanamuonea huruma bosi na pengine wakawa wanamwambia wewe shida yako sisi tunaijua. Lakini alhamdulillah baada ya kuoa bosi sasa akaanza kuwa anaelewa. Alikwambia bosi nina dharura 1 2 3 anakuelewa.
Anaelewa.
Mwanzo alikuwa haelewi vitu kama hivyo. Nassoro, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, imekuwa ni wasaa mzuri. Tumezungumza mengi mazuri, naamini yule ambaye anafuatilia amepata mengi ya kujifunza. Mwisho kabisa Nassoro, wewe ni mwajiri, unamiliki kampuni na unaajiri.
Sahihi. Yeah.
Sasa hapa nina maswali kadhaa.
Sahihi.
Katika mfumo wa maswali yangu haya utakuwa unaniambia unaajiri ama huajiri.
Sawa.
Sawa, kutokana na sifa za huyu mtu. Kwa hiyo utasema naajiri, siajiri.
Au sawa.
Mtu wa kwanza anajua kazi. Sawa? Na anajua sana kazi lakini hana nidhamu.
Si ajili.
Huajiri. Sawa. GPA kali sana kama ambayo unayoitaka, lakini hajui kazi.
Na ajili.
Okay, kwa sababu nimesema hapa sitaki maelezo, ngoja tuende. Uwezo mkubwa lakini anachelewa kazini.
Si ajili.
Hamiti targets lakini ana juhudi kwenye kujifunza.
I will train him.
Kwa maana yake utaajiri.
Nitaajiri.
Ana akili sana lakini hapendi kukosolewa.
Si ajili.
Huajiri.
Nassor, asante kwa muda wako, nikushukuru sana, nikutakie kila la kheri. Mtazamaji, huyu ni NASSOR MORSADY Hassan ambaye tumepata nafasi ya kuwa naye kwenye Ana kwa Ana na Mfaume Podcast. Naamini kabisa kupitia hadithi yake na stori yake, wewe pia lipo ambalo umechukua na umeondoka nalo kwenye kujifunza. Yako mengi sana, siwezi kuyaelezea yote. Naamini kama umeyafuatilia umeweza kustafidi na hayo. Langu jina ni Ali Mfaume, asante kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine.
Shukrani sana.